Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Kwenye hii ngoma ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, unadhani ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake?
Diamond.
Mondi atamfunika Koffi?
Eh.
Ah, bwana.
Koffi ni mkali na mdogo wetu Mondi vile vile ni mkali zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kujua itakuwaje.
Simba.
Simba.
Wewe ukiangalia watu wanakuambia bwana Diamond Platnumz katumia mzizi hivi kumleta Koffi. Ni kweli katumia mzizi ama tu ni maneno ambayo mashabiki wanazungumza?
Hayo ni maneno ya kishabiki tu. Unajua Platnumz sasa hivi yule amejitanua. Unaona, na jina lake lishakuwa kubwa barani Afrika. Ina maana kwamba kama anamhitaji msanii yoyote kufanya naye collab, bila shaka anaweza akakubaliana naye. Kutokana na Mondi tayari jina lake lishakuwa kubwa.
Kwa kitendo ambacho Diamond Platnumz anakifanya, kuwaleta wasanii wakubwa kama hivi Afrika, wasanii wengine wanakwama wapi?
Labda ni nafasi hawana, alafu pia labda majina yao si mapana kama ya huyu Diamond Platnumz.
Kwani ukimwangalia Diamond Platnumz na ukimwangalia Alikiba, ni nani wa kwanza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Kuwahi kuwa kwenye game sio kwamba na wewe kwamba unaweza ukawa na jina pana sana. Unaweza ukawa umewahi alafu ikawa jina lako si kubwa.
Alikiba hana uwezo wa kumleta Koffi?
Anaweza akamleta.
Kwa nini haijawahi kutokea?
Labda yeye hayupo kwenye hajaamua kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo aendelee kubaki kuwa mtazamaji kwa Diamond Platnumz ama ni aje?
Sio awe mtazamaji, ina maana kwamba kinachotakiwa sasa Kiba awe anajifundisha kupitia kwa Mondi.
Anakubali kweli Alikiba kujifunza kwa Mondi?
Inaweza kuwa tu inakubalika. Kwa nini usikubali? Unaweza kukubali kwa sababu anachokifanya Mondi kama kinakuwa kizuri basi unaweza ukafuatisha. Hata anachokifanya kizuri Kiba, Mondi pia anaweza akafuatisha. Ni vitu vya kawaida.
Tukashangaa siku moja Diamond Platnumz akimleta Chris Brown hapa.
Itakuwa vizuri zaidi. Itakuwa vizuri zaidi.
Oya, mambo vipi?
Shwari vipi kaka?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana wewe.
Niambie.
Naona tabasamu.
Sure.
Koffi Olomide unamfahamu?
Koffi Olomide msanii mmoja kutoka Kongo. Namfahamu kazi zake.
Sawa sawa. Alikuja kufanya ngoma pamoja na mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao.
Ni hatua mzuri kwa Diamond kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa Afrika na duniani mzima anajulikana. Kwa hiyo kumleta msanii mkongwe Tanzania kuja kufanya naye kazi kwa pamoja ni hatua mzuri kwake. Ni hatua mzuri kwake.
Watu wanakuambia bwana Diamond Platnumz anatumia mizizi hivi, anatumia dawa kuwaleta wasanii wakubwa kama akina Koffi Olomide kutoka Kongo.
Hapana, mzizi mkubwa ni akili tu ya kazi. Anakaa vizuri chini, anatunga nyimbo, anaimba, ndo mzizi mkubwa. Hamna mzizi tena zaidi ya hivyo.
Kwa hiyo Mondi alogi.
Mondi alogi, Mondi alogi.
Awe.
Hamna msanii anayeloga, kikubwa ni kutuliza akili yako tu. Pasi na akili ya kutunga nyimbo hakuna kuloga.
Ukimchunguza chunguza Koffi hivi, naona jamaa akapiga koti kubwa sana. Labda lile koti inaweza ikawa lina mikoba ambayo itafanya imfunike Diamond Platnumz kwenye hii ngoma.
Hapana, Diamond kama Diamond amekutana na wasanii wakubwa na bado ameendelea kuperform. Kwa hiyo sina mashaka na koti la Koffi Olomide. Na imani na msanii wangu. Na imani na msanii wangu.
Una imani na Mondi?
Na imani na Mondi, lakini sio mshabiki Mondi.
Ukimwangalia Diamond Platnumz kwenye kazi zake, uwaga kitu gani ambacho unakikubali kwa Diamond Platnumz?
Na jinsi style anavyocheza. Nakubali jinsi anavyocheza, anavyoperform jukwani, fresh.
Diamond Platnumz aishie kumleta Koffi ama amlete hata Chris Brown hivi, labda akina DJ Khaled kutoka Marekani.
Si mara ya kwanza kushirikiana na msanii kutoka Marekani. Kwa hiyo akifanya hivyo itakuwa ni moja ya maendeleo ya kimuziki. Amlete nani, amlete nani, kwa hiyo ni moja ya muziki. Kwa sababu Diamond sasa hizi wapo wasanii wakubwa wanatamani waimbe na Diamond. Sio Diamond kutamani kuimba na wao, ila wao wanatamani sasa hizi aimbe na Diamond.
Kitendo cha Diamond kumleta Koffi, watu wanasema hii ni jeuri ya Diamond Platnumz. Ni kweli jamaa anaonyesha jeuri ama tu ni maneno ya watu?
Sio jeuri, ile ni kazi. Sio jeuri, ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo unapofanya kazi unahitaji kwamba ushirikiane na nani na wakati gani na muda gani. Kwa hiyo hakuna jeuri yoyote, ni kazi kama kazi.
Neno moja kwa Diamond.
Nampa big up sana.
Big up sana.
Yeah.
Eh bwana, one love.
One love pamoja.
Smartphone unayo mzee?
Smartphone mzee ninayo.
Okay, sawa. Tuko maeneo ya mtaani kidogo tunapiga story na watu wa maeneo haya bwana. Mama, mama unamfahamu Koffi Olomide?
Unasemaje kwa?
Msanii kutoka Kongo.
Uniambia habari ya Koffi, mimi najuaje?
Okay, bwana naona mwanamama kakataa kuzungumza hapa, lakini niko na washikaji hapa labda wanaweza wakazungumza mambo mawili matatu kuhusu mwanamuziki kutoka Kongo Koffi Olomide kuja kufanya ngoma pamoja na mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania.
Tanzania, Diamond Platnumz Simba. Bwana mambo vipi?
Kama kawaida fresh tu.
Shwari.
Shwari.
Bwana Koffi Olomide unamfahamu?
Koffi Olomide namjua vizuri sana. Kitambo ndio enzi zetu hizo.
Bwana Koffi Olomide akaletwa na Diamond Platnumz kuja kufanya ngoma pamoja. Unaizungumziaje?
Mimi na uhakika hilo goma litakuwa kali sana. Na uhakika hilo goma litakuwa kali sana. Hatari, yani balaa, yule ndo Simba.
Simba baba lao.
Hatari sana.
Watu wanakwambia bwana Diamond Platnumz kamleta Koffi Olomide, hiyo ni jeuri kubwa sana Diamond ameionyesha. Ni kweli jamaa kaonyesha jeuri?
Kweli hiyo jeuri ya pesa.
Kweli jeuri ya pesa.
Hiyo ni jeuri ya pesa. Diamond ana pesa hatari, wewe acha tu. Au unaweza kumleta Koffi Olomide?
Mimi siwezi kumleta. Kwa Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa Mondi kuleta yani wasanii kuja kufanya ngoma hapa hapa, sio yeye kuwafuata. Ukiangalia unadhani inaleta picha gani hii?
Kiukweli muziki wa Tanzania umekuwa na umekuwa kupitia Diamond. Kwa hiyo kiukweli tunamkubali na tunataka afanye mambo makubwa zaidi.
Simba baba lao.
Hatari sana nakwambia.
Kwenye hii ngoma ambayo Diamond Platnumz anamshirikisha Koffi Olomide, ukiangalia angalia unadhani ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake kwenye hii ngoma? Japo Koffi kashirikishwa, Diamond Platnumz ndio mwenye ngoma.
Unajua Diamond ataimba. Koffi Olomide ni mtu wa kutia vionjo vionjo. Kwa hiyo nyimbo itajulikana itakuwa ni ya Diamond. Shafahamu, na Diamond atafunika vizuri. Na uhakika. Kwa sababu kuimba najua na hajaanza na Koffi Olomide.
Atafanya.
Kaanza kuimba na Mario, kaimba na watu wengi sana wa nje.
Na inasemekana kwenye hii ngoma kuna wasanii wengi sana wako mle ndani, mpaka Harmonize Konde Boy yuko ndani ya hii ngoma. Unadhani kitu gani ambacho Harmonize Konde Boy aonyeshe maunyama wake mle ndani?
Kiukweli mimi nategemea ngoma itakuwa kali sana. Kwa hiyo tusubiri nyimbo nzuri na natumaini tutaikubali. Ndio.
Watu wanakuambia bwana Diamond Platnumz katumia uchawi ndio maana akamleta Koffi hapa. Koffi sio mchezo kumleta hapa. Jamaa katumia uchawi ama ni maneno ambayo mashabiki wanazungumza mtandaoni?
Akatumia uchawi wa pesa. Katumia uchawi wa pesa. So uchawi wa kuruka na ungo. Katumia uchawi wa pesa, so uchawi wa kuruka na ungo.
Unadhani wasanii wengine wa Tanzania, ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana wanakwama wapi kuwa kama Diamond Platnumz?
Huo ni uwezo binafsi. Unajua wasanii wengi wa Tanzania hawafanyi mziki kama kazi. Wanafanya mziki kama yani kiukweli mimi sielewi vizuri, lakini Diamond anafanya mziki kazi, mziki biashara.
Alikiba nakwama wapi? Mashabiki wanakuambia Alikiba nakwama, itakuwa hii issue ya kumleta Koffi amleta Alikiba.
Alikiba lazima akwame kwa sababu nyimbo moja mwaka mzima. Nyimbo tatu za Alikiba ni sasa na nyimbo moja ya Zuchu. Nyimbo tatu za Alikiba ni sasa na nyimbo moja ya Zuchu.
Bwana mashabiki wanakusikia ujue.
Wananisikia ndio?
Koffi Olomide yuko Bongo. Kitu gani ambacho aongeze mle ndani kwenye hii ngoma ambayo kashirikishwa na Mondi?
Kwa sababu wale ni wasanii wazuri, ni wasanii wakubwa, mimi natumaini watafanya vitu vizuri. Hatuwezi kuvielezea. Tusubiri ngoma iwe tayari.
Au sio?
Ndio.
Bwana shukrani sana. Bila shaka watazamaji wamekusikia kile kitu ambacho ulikuwa ukizungumza hapa kuhusu Diamond Platnumz kumleta Koffi Olomide hapa Bongo kufanya ngoma ya pamoja. Ngoja nimtafute sasa mlembo nizungumze naye. Maana kwa sababu nimezungumza na masera wengi, sasa labda watazamaji wangependa kusikia sauti tamu kutoka kwa mlembo. Mama, hello. Hawataki kuzungumza.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.